Wapendwa, tunaendelea kuwasalimu na kuwajulia hali katika jina la Yesu. Mungu azidi kuwabariki. Muda mwingine tunawakaribisha katika majifunzo yetu. Wasaa huu ni muda ambapo kila mmoja aweze kujali kila ambacho Roho anataka kuwajulisha katika wakati huu. Hivyo basi, kabla ya kuendelea, tumshukuru Mungu na tuombe Roho wake atusaidie ili fundisho liweze kutufaa. Hebu na tuombe. Baba yetu mwema, tunashukuru kwa ulinzi bora na uongozi wako mkuu. Neema yako na pendo lako vinavyoendelea kudhihirika katika maisha ya kila mmoja. Utukufu na sifa vinakustahili. Masaa haya tunapoenda kupata tafakari ya neno lako, tunaomba utubariki na utusimamie. Uwezo wako, utukufu wako ukaendelee kuwa na kila mmoja wetu, yakatendeke yote kwa uwezo wako, na yale tunayojifunza yakaweze kuwa msaada katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuongoze kwa hayo, wabariki ndugu wanaoendelea na kufuatilia mafundisho haya. Neema yako iwajae kwa pendo lako kupitia jina la Yesu ambaye tukushukuru, amina. Shukrani kwa Mungu ziendelee kuwa nyingi, kwa sababu fadhili zake na rehema zake bado sio ndogo kwetu. Katika kujifunza kwetu huku siku ya leo tunapata jifunza somo moja linalosema uhusiano wa vyakula vya mwili na mambo ya kiroho. Fundisho letu linatuambia jinsi vyakula hivi tunavyokula vilivyo na uhusiano na ukuaji wetu wa mambo ya kiroho. Na tutaanza fundisho moja kwa moja katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 139 na ule mstari wa 14. Kuna neno ambalo Daudi anazungumuza. Imeandikwa, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikustirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Maandiko haya Daudi anazungumzia jinsi ambavyo baada ya kujitafakari na kuona alivyoumbwa na Mungu kwa jinsi ya ajabu, akaishia kwa kusema nitakushukuru kwa jinsi nilivyoumbwa kwa namna ya ajabu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kuna mambo ambayo yanazidi ufahamu wa mwanadamu na kuna hekima ambayo inazidi hekima ya kibinadamu ambayo Mungu aliitumia katika kumtengeneza mwanadamu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea sehemu kuu tatu. Alitengeneza huu mwili wa kawaida, lakini ndani ya mwili akapachika kiungo kinachoitwa ubongo, na ndani ya ubongo akaweka kitu kinachoitwa fikra, na pia akaumba na sehemu ya dhamiri inayohifadhi mambo ya kutafakari, mambo ya roho. Ndiyo maana Daudi yeye akaishia kwa kusema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hivyo basi mwanadamu baada ya kuwa ameumbwa, Mungu alimpatia mambo makuu manne ambayo Mungu anayadhihirisha kwamba ni baraka kwa mwanadamu. Kile kitabu cha Mwanzo, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, kuna mambo ambayo Mungu alimwekea mwanadamu kama sehemu ya furaha yake. Mwanzo sura ile ya pili tunayasoma kwa ufupi ili tuweze kuona kile ambacho tunalenga hasa, jinsi ambavyo chakula kinaathiri mambo ya kiroho au kinasaidia mambo ya kiroho. Katika Mwanzo sura ile ya pili, maandiko yamezungumzia mambo manne ambayo Mungu baada ya kuwa amemuumba mwanadamu alimpatia kama sehemu ya furaha yake. Utakuta kuna mambo manne hasa makuu baada ya mwanadamu kuumbwa, wakiwa wawili, mke na mume, Mungu alimwekea. Maandiko yanatuambia kwamba alimpatia pumziko. Ni Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa 3 na wa 4. Lakini pia alimpatia bustani, alimpatia kazi ya kufanya. Mungu aliumba mwanadamu, mwanadamu asingekaa kivivu. Alipewa kazi ya kufanya, kwa sababu maandiko yanatuambia Mungu alimwambia ailime bustani na kuitunza, katika lile fungu la 15 Mwanzo sura ile ya pili. Maandiko yanatuambia yanasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Hilo ni jambo la pili ambalo Mungu alimwekea mwanadamu, kupumuzika, Kufanya kazi. Jambo jingine ambalo Mungu alimwekea ni hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 18. Akasema, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina ya kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa Adamu, Bwana akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanadamu. Bwana hivi, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Katika ile sura ya kwanza mstari ule wa 27, baada ya kuwa Mungu amemuumba Adam na Hawa, aliwaambia zaeni muongezeke. Jambo la tatu ambalo Mungu aliwapatia Adam na Hawa ni ndoa. Mungu aliwaumbia ndoa. Lakini jambo jingine, mbaraka mwingine ambao Mungu aliwapatia ni chakula, ni kula. Kula sio kwamba limeletwa na matokeo ya dhambi. Tendo la kula sio limeletwa na dhambi. Badala yake, hata kabla ya dhambi, Mungu aliwapatia wanadamu chakula. Tunayasoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 29. Biblia inasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Aha, kumbe Mungu baada ya kuwa amemuumba mwanadamu, baada ya kuwa amemuweka duniani, alimpatia mibaraka mikuu minne. Alimpa kufanya kazi, alimpa kupumuzika, lakini pia alimbariki kwa ndoa, akawaambia wazae waongezeke. Hii yote ni mibaraka aliyopewa mwanadamu kabla ya dhambi. Lakini mbaraka mwingine ni kula. Mungu aliwapatia hiyo mibaraka mitatu. Ndiyo maana shetani anaishambulia hii mibaraka kwa sababu tunasoma kwamba ili wanadamu wajiharibu, shetani anaweza akatumia hata ulaji. Ndiyo maana somo letu linatuambia chakula kinaweza kuwa sehemu ya chakula kinaweza kuathiri mambo ya kiroho au kinaweza kikayaimarisha ili mtu akae na tabia njema. Hivyo basi Mungu akawa amemwekea hiyo mibaraka mitatu mwanadamu. Na tunachojifunza hapa, nataka tuangalie jinsi ambavyo chakula kinaweza kuwa sehemu ya kuathiri mambo ya kiroho. Katika kile kitabu cha Mhubiri, kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10, neno la Mungu linazungumza jambo lifuatalo. Mhubiri sura ile ya 10 na ule mstari wa 16. Mhubiri 10:16, maandiko yanazungumza jambo hili muhimu sana. 10:16, maandiko yanasema, ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana, na wakuu wako hula asubuhi. 17, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Maandiko haya matakatifu yametoa mifano ya nchi mbili. Yametoa mfano wa nchi ya kwanza, lakini hii mifano miwili kila mmoja una ujumbe wake. Nchi ya kwanza imepewa ole. Hii nchi imepewa ole kwa sababu wafalume wake na wakuu wake hula asubuhi. Ieleweke vizuri, kula asubuhi sio dhambi, lakini tafsiri ya hili fungu ni kwamba wao huamuka na kutafuta chakula, yaani huamuka ili wale. Kwa hiyo basi watu ambao jukumu lao ni kuamka kumepambazuka, kama haumwi ni kutafuta chakula, maandiko anasema anaore. Taifa la pili au mfano wa pili au nchi ya pili, maandiko anasema fungu la 17, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Aha, taifa la pili au familia ya pili au watu wa pili wamepewa heri. Wao wanaambiwa heri kwa sababu wanakula wakati unaofaa, na tena wanakula wakati unaofaa si kwa ajili ya ulevi, bali kwa ajili ya kupata nguvu.
Aha, kumbe katika kula mtu anaweza akala si kwa sababu ya kupata nguvu, si kwa sababu ya kuwapatia mwili nguvu, badala yake anakula kwa ajili ya ulevi. Kula kwa ajili ya ulevi kuna maanisha nini? Kula kwa ajili ya ulevi ni wakati ambapo mtu hana njaa, mtu hana shida, badala yake anakutana na chakula anakula, anakutana na chakula anakula. Si kwa sababu anataka ajitibu njaa, bali tu amekutana na chakula. Ulaji wa namna hiyo ndio unaoitwa ulaji kwa ajili ya ulevi. Na ndiyo maana tunaposoma vitabu vya afya na vitabu vingine vinaonyesha wazi kwamba mfuko wa chakula usiopumzika unavuruga fikra, na fikra zikivurugika damu inachafuka, na damu ikichafuka fikra zinachafuka, tayari tabia nazo zinaharibika. Ndiyo maana chakula kina sehemu katika kututengenezea aidha maadili mema au maadili mabaya. Na katika kujitengenezea maadili tunaingia moja kwa moja aidha katika tabia njema zinazompendeza Mungu au katika tabia za kinyama, tabia mbaya zinazoleta hukumu ya Mungu. Hili ndio ilipelekea Mtume Paulo aandike. Maandiko yanasema kwamba Paulo katika kile kitabu cha Wakorinto ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 31, Mtume Paulo anazungumza jambo hili. Maandiko yanasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Aha, maandiko yametuambia kwamba tunapokula, tunapokunywa au tunapofanya jambo lolote, tuyafanye kwa utukufu wa Mungu. Inamaanisha kwamba kumbe katika kila neno, katika kila tendo, aidha ni katika kula, aidha ni katika kufanya jambo lolote, Mungu anaweza kutukuzwa au Mungu anaweza kuaibishwa. Ndiyo maana ulaji mbaya ni chanzo au ni sehemu ya kuchafua damu, na kuchafua damu ni sehemu ya kuchafua ubongo, na kuchafua ubongo ni sehemu ya kuchafua tabia, na kuchafua tabia ni sehemu ya kuathiri mambo ya roho. Ndiyo maana ulaji ni sehemu muhimu ya kujua kwamba katika ulaji huu aidha ninaharibu au ninafanya vizuri. Hili ndio lililopelekea Wakorinto wa kwanza ikaandika maneno yafuatayo katika sura ile ya 10. Nianzie mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa, na katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Fungu la 5. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Aha, hii ni habari ya wana wa Israeli walipofika jangwani. Maandiko yanasema kwamba walikinaika na chakula ambacho Mungu alikuwa amewapatia, walikinaika na ulaji ambao Mungu alikusudia wautumie kwa ajili ya safari yao ya jangwani. Wakatamani vile vyakula vya duniani, wakatamani vile vyakula vya Misri, na matokeo yake walimuasi Mungu. Walisimama, wakala, wakanungunika. Walipopewa hicho chakula, wakala, wakacheza, wakafanya vurugu. Chakula na ulaji huo tayari ulivuruga akili zao. Ndiyo maana katika mambo ya kiroho ulaji una sehemu aidha ya kuathiri au ya kujenga. Ndiyo maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 fungu la 22 na 23, neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni upole, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Aha. Paulo katika kuorodhesha matunda ya Roho ameorodhesha matunda mbalimbali yakiwemo uaminifu, upole, yakiwemo utu wema, yakiwemo fadhili, lakini yakiwemo amani na uvumilivu pamoja na kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Kujilinda ni tunda la Roho.
Kufanya mambo katika utukufu wa Mungu, hicho ndicho kinaitwa kiasi. Katika kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho kinazungumzia hili swala vizuri, anapozungumzia mambo ya kiasi. Anapofafanua swala la kuwa na kiasi, anatuambia kwamba kuwa na kiasi ni kutumia kwa busara vile vinavyojenga, lakini pia na kutotumia kabisa vile ambavyo havijengi. Ni ukurasa wa 74 wa kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Maandiko yanasema hivi: kuwa na kiasi hutufundisha kutotumia kabisa kitu chochote chenye kudhuru na kutumia kwa busara vile vitiavyo afya. Aha, kumbe kuwa na kiasi ni kutotumia vitu vinavyodhuru na kutumia kwa busara vile vinavyotia afya. Vinginevyo mtu akitumia vibaya, akitumia vitu vinavyodhuru mwili, atadhuru mwili wake, atachafua damu. Kutumia vile ambavyo vinaharibu mwili ni kuchafua damu, kwa sababu damu itaingiliwa na wadudu, damu itaingiliwa na uchafu, damu itaingiliwa na kemikali ambazo hazitakiwi mwilini. Damu ikichafuka, mtu akichafua damu, maana yake ubongo utachafuka, kwa sababu ubongo unahitaji damu safi ili uweze kutenda kazi. Ubongo ukichafuka, ubongo unafanya kazi nyingi, ubongo unaratibu shughuli zote za mwili, ubongo unafanya kila kitu, ni master, ndio unaotawala mwili wote na matendo yote. Hivyo basi, kufikiria kunaletwa na ubongo, mawazo yanaletwa na ubongo, maneno yanaletwa na ubongo, kila kitu kinachotendwa na mwili kinaletwa na ubongo. Hivyo basi, damu inapoingia ile iliyochafuka itaathiri fikra, kwa sababu tayari ubongo utaingiliwa na damu chafu. Hivyo kutaathiri matendo, kwa sababu ubongo unapofanya hizo kazi unazalisha kitu kinachoitwa matendo. Lakini pia utaharibu mawazo, na mawazo yakiharibika ndipo kuharibika kwa roho, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba kwenye moyo, kwenye ile dhamiri ndipo ambapo kunatoka chemichemi za uzima. Ndicho ambacho kitabu cha Mithali kinalizungumza. Ndiyo maana kitabu hicho cha Mithali kikasema, rinda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ni kitabu cha Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 23. Maandiko yanasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo unaozungumzwa hapa ni ile dhamiri. Moyo unaosemwa hapa ni pale ambapo chemichemi ya mawazo. Ndiyo maana maandiko yanatuambia tulinde sana moyo kuliko yote tunayoyalinda, kwa sababu ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Tunaulindaje moyo huu? Tunalindaje dhamiri zetu? Tunazilinda dhamiri zetu kwa kufuata ile kanuni ya kitabu cha Mhubiri sura ile ya 10 mstari ule wa 17, kwamba wanaheri wale ambao wanakula kwa wakati ufaao, si kwa ajili ya ulevi, bali kwa ajili ya kupata nguvu. Ulaji mzuri unajenga tabia nzuri. Ulaji mzuri una matokeo ya kujenga damu, kuwa na damu nzuri au damu safi. Damu safi inatengeneza mazingira ya kuwa na ubongo ambao umeingiliwa na damu safi. Ubongo ulio na damu safi unatengeneza mazingira ambayo ubongo utafanya kazi vizuri. Ubongo ukifanya kazi vizuri, kufikiria kutakuwa kuzuri, kuwaza kutakuwa kuzuri, maamuzi yatakuwa mazuri, matendo yatakuwa mazuri, na hayo yote yakitendeka hivyo, na tabia zote zitakuwa ni njema. Hivyo basi, ulaji unaathiri mambo ya kiroho. Katika kitabu hiki kinachoitwa Mashauri katika Vyakula na Lishe, Mashauri juu ya chakula na lishe, Counsels on Diets and Foods. Kitabu hiki kina maneno hapa yanayozungumzia kwamba watu wasipuuzie, wasione kwamba kutokuwa na kiasi si dhambi. Wasione kwamba kula kula tu mtu ale chochote anachotaka sio dhambi. Hapana. Lazima mstari uwekwe vizuri, ieleweke kwamba hiki Mungu amekikataa na hiki Mungu anakikubali, nacho kitumike kwa busara. Kwa sababu maandiko yametuambia kuwa na kiasi ni kutumia kwa busara kile kinachojenga na kujiepusha na kile kinachodhuru. Katika kitabu hiki sura ile ya pili inayozungumzia ulaji na mambo ya kiroho, ulaji unavyohusiana na mambo ya kiroho, kitabu kinasema Hebu wasiwepo wowote wanaodai kuwa watakuwa wanaotazama kwa kutojali afya ya mwili, huku wakiendelea kujisifu mno wao wenyewe kwamba kutokuwa na kiasi si dhambi. Kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanajidai duniani sehemu mbalimbali wakidhani kwamba kutokuwa na kiasi si dhambi, kwamba haijalishi umekula nini, haijalishi unakunywa nini, potelea mbali maadamu unamwamini Yesu tu. Hapana. Maandiko yanasema kutokuwa na kiasi, kutojali afya za mwili, kutojali afya ya mwili. Maandiko yamesema ijapo mtu atajisifu kwa namna gani, ijapo mtu atakuwa mwana maombi kiasi gani, ijapo mtu atakuwa mtoaji wa zaka kiasi gani, asidhani kwamba kutojali kanuni za afya siyo dhambi, ni dhambi. Anaendelea kusema na kwamba hakutaathiri hali yao ya kiroho, kwamba mtu asijali kanuni za afya, asijali kanuni za ulaji wa afya, eti hakutaathiri kanuni za mambo yake ya kiroho. Maandiko yanatuambia kuharibu mwili katika kula na kunywa au katika kazi zilizopitiliza, kutopumuzika. Maandiko yamesema kutojali kanuni hizo ni dhambi. Chini anasema hisia za huruma za karibu sana zipo kati ya asili ya mwili na maadili. Zile fikra ambazo zinazalishwa kwenye ubongo, ambazo zinatokana na ubongo uletewe chakula kizuri, ambazo zinatokana na ubongo uletewe damu iingie ikiwa nzuri. Maandiko yamesema zina uhusiano wa karibu sana na mwili huo, lakini pia na maadili au na dhamiri. Hivyo basi ulaji mzuri una matokeo ya kuendeleza maadili mazuri, na kinyume chake. Kinyume chake ni kwamba ulaji mbaya nao una matokeo ya kuchochea tabia mbaya. Ndiyo maana Kristo alizungumza kwamba miongoni mwa dalili za siku za mwisho, kati ya dalili za siku za mwisho kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 24, kuna jambo ambalo Yesu alilizungumza. Ndiyo maana watu lazima waelewe kwamba kutojali ulaji, kutojali kanuni za afya, kutokuwa na kiasi, kutojali mafundisho ya afya, kutojali kiasi, sio kwamba dhambi, bali Kristo Yesu mwenyewe alizungumza kwamba miongoni mwa dalili za siku za mwisho ni hii hapa. Alizungumza kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na ule mstari wa 37 na 38. Maandiko yanasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilikuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama mtu ambaye ana akili timamu anaweza kujiuliza swali kwamba kwa nini Yesu akazungumza kwamba hata kula na kunywa kutakuwa sehemu ya dalili ya siku za mwisho, kutakuwa sehemu ya kuonesha kwamba dunia imeharibika, kutakuwa sehemu ya kuonesha kwamba tuko kwenye wakati ambapo rehema za Mungu kitambo zinafungwa. Ni kwamba wanadamu watashindwa kutofautisha kila ambacho Mungu anahitaji watumie. Wanadamu watakula bila kiasi, watakula chochote. Wanadamu watakula kila aina ya mnyama. Wanadamu watakula kila aina ya nyama. Wanadamu watakunywa vinywaji ambavyo vinaumiza mwili, vinaharibu mwili. Wanadamu watatumia kila aina, tena pasipo kiasi. Wengine watakesha wanakula, wengine watashinda wanakula, wengine watakesha wanakunywa, wengine watakesha na kushinda siku zote. Maisha yao yatakuwa ni ya kula kula. Maandiko yanatuambia mambo hayo tuyaonapo yanatokea duniani, tufahamu kwamba tunaishi kwenye wakati wa mwisho. Ndio maana ni jukumu la ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika watatu, kuwaonesha watu misingi ya ulaji, kuwaonesha watu kwamba ulaji mbaya unaharibu maadili, ulaji mbaya unavuruga, ulaji mbaya unachochea dhambi. Ndiyo maana Mungu kwa rehema zake anahitaji jambo hili litendeke. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na ule mstari wa 14, kuna jambo moja ambalo maandiko yanalizungumza. Neno la Mungu linasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Maandiko yamesema kwamba Ananena aliye shahidi mwaminifu na wa kweli. Zingatia neno hili, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Aha, maneno haya ni unabii unaozungumzia kanisa la kipindi cha mwisho cha kanisa. Laodikia ni kipindi cha mwisho. Laodikia ni wakati wa hukumu. Lakini kuna neno moja ambalo lazima tuitafakari vizuri. Anasema hivi, mwanzo wa mwishoni mwa mstari kuna neno amezungumzia akasema mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Aha, wakati ujumbe wa mwisho unatolewa, wakati Kristo analeta ujumbe kama shahidi mwaminifu kwa Laodikia, maandiko anasema Mungu anaanza kuumba upya. Mungu anarudisha kanuni zake zile za mwanzo. Ibada zirudi kwenye msingi wa mwanzo. Ulaji urudi kwenye msingi wa mwanzo. Mambo hayo Mama White aliyazungumza katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho, kwamba tunapokaribia mwisho katika utangazaji wa mwisho wa ujumbe wa malaika watatu, Mungu anaturudisha hatua kwa hatua turudi kwenye mpango wake wa kwanza. Ni kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ile ya 6, sehemu ambapo anazungumza akasema, rudia chakula cha asili. Anasema Mungu anajaribu kutuongoza hatua kwa hatua kurudi kwenye mpango wake wa awali, kuwa mtu anapaswa aishi kwa kutumia mazao ya asili ya nchi. Aha, Mungu anatuongoza hatua kwa hatua kama vile ambavyo maandiko yametuambia, ijapo ni ujumbe wa mwisho, ijapo ni ujumbe wa hukumu, kwa sababu Laodikia ni kipindi cha mwisho, ni kipindi cha hukumu ya kuwahukumu watu, lakini maandiko yamesema Mungu anaanza kuumba upya. Kitabu hiki kinalifafanua hilo, kinaelezea kwenye nyanja za ulaji. Kimesema Mungu anajaribu kutuongoza hatua kwa hatua kurudi kwenye mpango wake wa awali, kuwa mtu anapaswa aishi kwa kutumia mazao ya asili ya nchi. Aha. Hatua ambayo Mungu anaifanya katika swala la kuwa na kiasi ni kwamba wanadamu waishi kwa kutumia mazao ya asili ya nchi. Kwamba mwisho wa hukumu Mungu anarudisha mwanzo. Kwenye mwanzo tunapata nini? Katika kitabu kile cha Mwanzo, maandiko yalituambia kwamba Mungu ametupatia mazao ya nchi, mazao yote yanayomea ardhini ambayo ameyapatia mwongozo kwamba yanastahili kuliwa. Ndiyo kazi ambayo ujumbe unaturudisha huko, unaturudisha nyuma, unaturudisha nyuma ili tujiandae na kila ambacho Kristo anataka atuhamishe mbinguni. Katika hiyo Mwanzo tunakuta mambo matatu. Tunakuta nafaka. Fungu la 29 tulishalisoma tayari kwenye fundisho letu. Tunakuta kuna nafaka, tunakuta kuna matunda. Tunakuta pia katika Testimony ya 7 ukurasa wa 125 tunakuta kuna jamii ile ya mizizi. Hivi vyakula vyote. Lakini sura ya 3 pia, sura ya 3 ya Mwanzo, kabla ya dhambi, sura ya 3 baada ya dhambi, kuna nyongeza nyingine ambayo Mungu aliwapatia wanadamu, ni mboga za majani. Mboga za majani zilitolewa rasmi kwa ajili ya, maandiko yanatuambia kwamba ilikuwa ni wakala wa kutibu, kwa sababu zina wingi wa vitamini C, kwa sababu baada ya mwanadamu kuishi kutoka bustanini na kwenda kuishi mashambani, maandiko yanatuambia angekabiliana na magonjwa, angekabiliana na kila aina ya changamoto za mwili wake. Ndiyo maana Mungu kwa rehema zake akaongezea hicho chakula chenye wingi wa vitamini C ili kisaidie kinga ya mwili, kisaidie kuongeza utendaji wa seli za mwili ili mwili usipatwe na magonjwa. Ndiyo maana Mungu anaturudisha kwenye huo mwanzo, turudi kwenye mboga mboga, turudi kwenye matunda, turudi kwenye nafaka. Huo ndio ulaji. Turudi pia kwenye vyakula vya mizizi, kwa maana ya viazi na vyakula vingine kama mihogo na vingine. Huo ndio ulaji wa wale ambao wanapewa shauri na shahidi mwaminifu. Huo ndio ulaji wa wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya uhamisho. Hivyo basi, katika kujifunza haya inafaa tuelewe, inapaswa tujue kwamba ulaji mbaya, kutojali kanuni za afya ni uasi mbele za Mungu. Kuna watu wanaweza wakafikiria kwamba vyakula haviathiri. Katika kitabu kimoja cha afya kimeelezea mambo machache tu kuhusiana na ubongo. Katika kitabu kimoja cha afya kimeelezea mambo machache, nitasoma machache kuhusiana na ubongo, kisha nitaje vyakula vinavyosaidia ubongo ili mtu aweze kuwa na damu safi, ili damu hiyo safi isaidie huo ubongo, ili huo ubongo uweze kutengeneza mazingira mazuri, neva zake ziweze kuzalisha fikra nzuri, ziweze kuzalisha mawazo mema, ziweze kuzalisha Utendaji mzuri utakaozalisha tabia njema. Nisome machache kuhusiana na namna ubongo unavyotenda kazi na vyakula ambavyo vinakuwa msaada kwa ajili ya ubongo. Anasema kwamba ubongo hufanya kazi kwa msaada wa vitu viwili. Ubongo unafanya kazi kwa msaada wa vitu viwili. Unahitaji hewa safi ili ubongo ufanye kazi kwa ufanisi. Ili ubongo utende kazi yake ipasavyo, unahitaji hewa safi. Lazima ukae katika mazingira ambayo hewa haijachafuliwa, ukae katika mazingira ambayo hewa ni safi. Hiyo ndiyo kazi ya ubongo, unahitaji hewa safi. Lakini pia ubongo ili ufanye kazi yake vizuri kwa ufanisi, unahitaji sukari aina ya glucose. Hii ni sukari asilia, sio ile tunayoijua ya siku zote ya kiwandani. Ni sukari asilia inayotokana na matunda, inayotokana na nafaka. Utendaji wa ubongo ubongo unapata msaada katika mawakala hawa wakuu wawili, hewa safi pamoja na hii glucose, sukari aina ya glucose. Lakini pia ubongo ili uweze kutenda kazi yake kwa ufanisi unahitaji virutubisho mbalimbali kutoka kwenye vyakula. Sikiliza, anasema huhitaji pia virutubisho vingine kwa ajili ya kufanya kazi kama zifuatazo. Ili uweze kufanya kazi yake vizuri, unahitaji virutubisho kwa ajili ya kufikiria. Yaani mtu ili aweze kuwa na fikra nzuri, ili mtu asiwe anafikiria kidogo baadaye anachoka, anahitaji virutubisho kadha wa kadha ambavyo vitamsaidia kwa ajili ya kufanya ubongo wake ukae vizuri. Lakini pia huhitaji virutubisho kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Ubongo unahitaji virutubisho kadha wa kadha kutoka kwenye vyakula kadha wa kadha kwa ajili ya kuwa na kumbukumbu nzuri. Ndio maana ulaji mbaya, ulaji ambao hauna yale madini yanayoweza kuusaidia ubongo unapelekea watu wapoteze kumbukumbu. Aha, kumbe kula vibaya, na lazima tuje tupate muda tuweze kuonesha namna ulaji mbaya ni upi. Aha, ubongo pia unahitaji virutubisho vingine kwa ajili ya kujitawala. Yaani ule uwezo wa kutawala fikra, uwezo wa kutawala jaziba, uwezo wa kutawala mnia. Kuna watu wanakurupuka. Mtu anaweza akaongeleshwa akakurupuka. Mtu anaweza akaulizwa jambo jema akakasirika. Mtu anaweza akaulizwa kitu kizuri, au mtu anaweza akawa kwenye sehemu ya jukumu lake. Labda mfano, huyu ni mwalimu anayefundisha darasani. Wajibu wake ni kufundisha darasani. Wanafunzi wapo wamekaa, wajibu wao ni kufundishwa. Sasa wanafunzi wakimwendea mwalimu, mwalimu, muda umefika wa kutufundisha, tunataka utufundishe masomo yetu. Mwalimu anakasirika, anasema, mimi bwana sitaki. Hiyo akili ya kukataa kutimiza jukumu lako ni shida ya ubongo. Ubongo umekosa kitu. Mtu ni diwani, mtu ni nani nani, ana hadhi. Watu wanapomwendea kwa ajili ya kutoa msaada katika lile jukumu alilonalo, anakasirika au kuzira hayo majukumu, anakuwa na shida ya ubongo. Amekosa madini fulani fulani yanayotoka kwenye chakula fulani ili aweze kujitawala. Hivyo basi, vitamini B nyingi, jamii ya vitamini B, vyakula ambavyo ndani yake vimesheheni vitamini B, ndivyo hasa vinasaidia sana ubongo katika ndivyo virutubisho vinavyozungumzwa hapa hasa vinavyosaidia ubongo katika kufikiria, vinavyosaidia ubongo katika kutunza kumbukumbu, vinavyosaidia ubongo katika kujitawala. Hayo mambo na mambo mengine yanayotokana na tabia. Ubongo unahitaji vyakula hivyo, au unahitaji hayo madini, au unahitaji hizo vitamini kwa ajili ya kusaidia kufikiria, kwa ajili ya kusaidia kujitawala, kwa ajili ya kusaidia kutunza kumbukumbu, kwa ajili ya kujisaidia kuwa mtu unayejiongoza, unayejimiliki na mambo mengine. Vitamini B hizi ndizo zinazohitajika sana. Mfano, mtu akikosa vitamini B ya kwanza, akikosa vitamini B1, inapelekea mtu awe na matatizo yafuatayo. Mtu huyo atakuwa na jaziba. Yaani mtu huyo akikosa hiyo vitamini atakuwa na jaziba. Haujakosewa. Hata kama umekosewa unaomba msamaha, lakini bado umekasirika, bado una jaziba za kutosha.
Ni kwa sababu umekosa vitamini B ya kwanza. Unahitaji vyakula vitakavyokusaidia kutengeneza hiyo vitamini B ya kwanza ili ubongo wako uweze kuwa na fikra njema, uweze kujitawala kwa ajili ya kuweka sawa mwili wako. Anaendelea kutuambia hivi, mtu huyo akikosa vitamini B ya kwanza, sio kwamba ataishia kwenye kuwa na jaziba tu, atakuwa na sonono, stress, atakuwa na msongo, atahuzunika, hataona mema kwa wengine, hataona jirani yake amefanya kitu kizuri afurahi, hataona kwamba ye hatalizika. Mungu atambariki, atapata gunia 20, atalima apate mazao, lakini bado hatalizika kwa sababu amepata shida katika ubongo wa kukosa vitamini B ya kwanza. Hivyo basi, mtu anahitajiwa kujua vyakula gani ambavyo ni vyanzo vya vitamini B ya kwanza kwa ajili ya kuweka sawa ubongo wake. Ulaji mbaya unaathiri mambo ya kiroho. Ulaji mbaya unaathiri mwili. Ulaji mbaya unachafua damu. Ulaji mbaya unachafua ubongo. Damu ikichafuka, fikra zinachafuka. Fikra zikichafuka, tabia zinachafuka. Tabia zikichafuka, maadili ya kiroho yanaharibika. Ndiyo maana katika nyakati za Rutu na katika nyakati za Nuhu, kwa kula vibaya, kwa kuoa vibaya, kwa kutokuwa na kiasi, dunia iliharibika. Ndivyo ilivyo katika nyakati zetu hizi. Kwa kula vibaya, kwa kunywa vibaya, kwa kutokuwa na kiasi, kwa kutokuwa na muda wa kupumzika, dunia imeharibika. Dunia imejazwa na maovu. Lakini Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema, ameleta ujumbe mahususi kwa ajili ya wakaao duniani waweze kurudi kwenye msingi, wakubali matengenezo ya watengeneze kiroho, ya watengeneze kimaadili, ya watengeneze kitabia, ili waweze kuwa watoto wake wazuri wanaofaa. Aha, mfano wa pili akazungumza kwamba ukosefu wa vitamini B ya 6 husababisha wasiwasi na uchovu wa mwili. Aha, mtu anapokuwa anakula lakini lishe yake kwa muda mrefu akakosa vitamini B ya 6 kwenye ubongo wake, kunapelekea mtu huyo awe na wasiwasi na anakuwa na uchovu mwingi wa mwili. Aha, unaweza ukakuta mtu anasikia tu ni kamungurumo kadogo tu au ni kelele ndogo sana ya sisimizi. Sisimizi akipita kwenye karatasi hivi, mtu anakurupuka, anaruka, anakimbia, anaogopa, anajua ni kitu kibaya kinakuja. Yaani yeye hata katendo kadogo, kitu kidogo kinapelekea mtu alipuke na kukurupuka. Ni kwa sababu ana shida ya ubongo, amekosa vitamini B ya 6. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo mifano inayoweza kuonesha kwamba kumbe ulaji una sehemu katika tabia zetu, ulaji una sehemu katika maadili, ulaji una sehemu katika mambo ya kiroho. Ndiyo maana wanaokula kwa ajili ya kupata nguvu, mhubiri ametuambia wamepewa heri. Maandiko ametuambia kwamba heri kwa sababu wao wanakula ili wapate nguvu. Wanakula kwa ajili ya kupata nguvu, si kwa ajili ya ulevi. Nifike kuelekea mwisho nikizungumzia vyakula ambavyo vinasaidia ubongo. Nikizungumzia vyakula ambavyo vinaweza kusaidia ubongo. Kuna kitu kinaitwa almondi. Almondi ni jamii, ni matunda, ni vyakula vya jamii ya karanga, jamii ya kokwa. Vinakuwa na mfumo kama wa karanga hivi. Hivyo vyakula vimesheheni madini mbalimbali ya vitamini B. Ni sehemu ya chakula cha kinachosaidia ubongo. Kuna korosho, kuna saladi, kuna shairi, kuna njegere za kijani, kuna njugu za sonobari, pine nut, kuna parachichi ina wingi wa vitamini B ya 6, kuna maepo yani tofaa zina wingi wa vitamini B, kuna ngano hasa iliyooteshwa, kuna soya kwa maana ya maziwa, kwa maana ya kuitumia kama tofi, kwa maana ya kuitumia yenyewe iliyopikwa kama maharage, lakini pia kuna tango. Hivi vyote na vyakula vingine vingi ambavyo vyote vina vyanzo vya vitamini B ya kwanza, hata na karanga. Vyote hivi vinasaidia ubongo. Kuna ufuta una wingi wa madini ya zinki. Haya madini ni msaada mkubwa wa ubongo. Hivyo basi mtu aweze kuvitumia vizuri ili aweze kurejesha afya yake, aweze kurejesha ubongo katika hali ya utendaji, ili wakati huu wa mwisho tufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Mtu avitumieje?
Ili mtu aweze kuweka kumbukumbu zake vizuri, inashauriwa, nataka nitoe tiba moja tu kwa ajili ya ubongo ili mtu kumbukumbu zake zikae vizuri, fikra zake zikae vizuri. Nataka nitoe tiba moja inayoletwa na tofaa, tiba moja inayoletwa na hii apple tofaa. Kutumia apple moja kila siku. Unatumia apple moja katika mulo wa asubuhi. Tafadhali, tunapojifunza kanuni za afya, kanuni zinatuambia kwamba mwanadamu alipewa ulaji alipewa milo miwili kwa siku. Alipewa asubuhi na jioni. Ndivyo hata na wana wa Israeli, ile mana ilishuka asubuhi ikashuka jioni. Elia tunasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, kunguru waliagiziwa, walimpelekea chakula asubuhi na jioni. Tunasoma maandiko mengi yanayotuthibitishia kwamba ulaji ni wa asubuhi na jioni. Kwa hiyo hakuna chakula cha usiku katika kanuni za ulaji mwema. Hivyo basi, hii apple moja ni kuitumia asubuhi kwenye mulo ule wa asubuhi. Unatafuna apple moja kabla ya kula kile chakula kingine. Kabla ya kula chakula kingine, tafuna apple moja, unatafuna, hakikisha tu unaitafuna vizuri, unaitafuna vizuri, unakula, unakula. Baada ya hapo unakula kile chakula kingine. Unafanya hivyo siku 45. Kwa maana yake unahitajiwa kuwa na apple 45. Hizi apple 45 ukazitumia siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya 45, utakuwa umejipatia faida zifuatazo. Kwanza, utatibu tatizo la kusahau sahau. Ukitumia hii apple moja kwa siku 45, kila siku apple moja, maeneo mengi apple zinapatikana. Apple ni chakula ambacho ni matunda ambayo yamezagaa duniani kote. Nawaza sehemu chache sana kwa ulimwengu wetu huu kwamba matunda haya hayapatikani. Anasema hivi, ukitumia hii apple moja kila siku kwa siku 45, utakuwa umetibu matatizo yafuatayo. Utakuwa umejitibu shida ile ya wanasema ekezma, yani ule ugonjwa wa kusahau sahau, ile tatizo ya kusahau sahau. Mtu anashoka liko begani hapo, baada ya kuzunguka mara mbili mara tatu hivi anaanza kuuliza, jamani, shoka yangu nimeiweka wapi? Jamani, nimeweka wapi shoka yangu? Wakati iko begani. Ni matatizo ya ubongo, umekosa virutubisho. Mtu ameweka kalamu yake mahali fulani, dakika mbili amesahau, anawaza. Mtu ameagizwa nenda kwa fulani, kamwambie kuna msiba sehemu. Baada ya dakika moja asipokumbushwa kumbushwa ameshasahau. Ni ugonjwa wa ubongo. Mtu huyo atumie apple, tumia hili tofaa kila siku tunda moja, kila siku tunda moja, mwezi mmoja na siku 15, utakuwa umemaliza hilo tatizo la kusahau sahau. Utakuwa umejitibu vizuri sana, na Mungu ataendelea kukubariki na atakufanya uwe sehemu ya mtumishi wake, kwa sababu huyo anayesahau sahau atasahau hata majukumu matakatifu. Akiwekwa kama mzee wa kanisa, akaambiwa wakumbushe washiriki kesho ni siku ya maombi, kwa sababu ubongo wake unaumwa, ubongo wake una matatizo, atasahau. Mungu hatamtumia mtu wa jinsi hiyo ambaye ana matatizo. Ndiyo maana anahitaji wanaume na wanawake wakuwe katika tabia, wawe na maadili mazuri, wawe na msimamo bora, wawe na afya kamili ya mwili na roho, aweze kuwatumia katika kutangaza onyo la mwisho. Kwa hiyo maepo 45, matofaa 45 yanaondoa tatizo la kusahau sahau. Lakini sio hivyo tu, maepo haya, tiba hii au dozi hii itamsaidia mtu kuweza kuelewa anachojifunza au kukichukulia uzito anachojifunza. Unajua wanadamu wameugua ugonjwa, wanaambiwa dunia hii itaangamia na dalili zilizoandikwa zinaonekana, lakini kwa sababu wana matatizo ya ubongo, mtu anaona tu ni vitu vya, anaendelea kusinzia sinzia tu, anaendelea kulalalala tu, hajui kwamba yanayozungumzwa ni ya dhati, yanayozungumzwa ni makini, aweze kuyajali na kuyazingatia. Ni kwa sababu ubongo umeharibika, ni kwa sababu sukari mbaya zimeingia kwenye ubongo. Kuliko ingia sukari nzuri, kuliko ingia sukari njema ya nafaka na matunda, sukari mbovu zimeingia kwenye ubongo, zikagubika, zikaharibu zile neva za kuamsha tafakari, zikaharibu zile neva za kuamsha udadisi. Hivyo Hii dozi ya siku 45 ya matofaa itasaidia mtu kujali anachojifunza. Itasaidia mtu kuwa makini hata katika shughuli zake, kuwa makini hata katika mipango yake, kuwa makini hata katika taasisi yake au katika jukumu alilopewa, kwa sababu ubongo utakuwa umetibiwa. Mungu atusaidie, atujalie neema. Lakini sasa nimalizie kwa kuzungumza hivi, wale ambao wamekwisha athirika, ubongo umeharibika kabisa na wanahisi kwamba wanahitaji dawa kando ya hii, na wataka niwaongezee nyingine ambao watakosa matunda haya ya apple. Nataka hiyo nitoe ili iweze kuwasaidia. Kuna wengine hata mpaka wameshafika kwenye hatua za maumivu. Mtu anapewa jukumu dogo au anapewa kazi ndogo kuifanya. Anapoendelea kuitafakari anasikia kichwa kinauma, anasikia pana uchovu, anasikia huku kunauma, kuna chemka. Mtu anatafakari kidogo anaharibu, anapewa jukumu la kusoma, anashindwa. Ukitaka kuchukua tu kitabu kidogo hata cha kurasa mbili inashindikana. Una matatizo ya ubongo. Ubongo neva zake zimefeli, zinahitaji kuamshwa. Wewe tumia dawa ifuatayo. Ni kuchukua kitunguu maji, vitunguu katakata vingi, alafu unachanganya na limao moja, lakini uweke kwenye chombo ambacho kinajaa robo lita. Ni kuchukua vitunguu na vikatakata vikichanganywa na limao, ila uweke kwenye kipimo kinachojaa robo lita. Uweke kifaa cha kujaa lita, lakini hiyo kachumbari uliyokatakata iweke iishie mahali ambapo panaishia robo tatu. Kifaa cha lita moja, weka hiyo kachumbari ishie kwenye robo tatu. Ukishamaliza hivyo, unaongeza asali ili hicho kifaa cha lita nzima kijae. Yaani umeweka kachumbari hiyo ya kitunguu na hiyo limao kiasi cha kujaa robo tatu. Baada ya hapo unaongeza asali ili ijae lita nzima. Kisha unafunika kwa kitambaa kizuri. Unaweka mahali ambapo jua halifiki. Unatengeneza siku ya kwanza hivyo hivyo vitunguu na limao kujaza sehemu ya robo tatu. Robo inayobakia unaweka asali. Tengeneza siku ya kwanza, tengeneza siku ya pili, tengeneza siku ya tatu. Wakati unatengeneza siku ya tatu, unaanza kutumia, unaanza kula hii uliyotengeneza siku ya kwanza. Ukimaliza hiyo siku ya kwanza, unaanza kula uliotengeneza siku ya pili kesho yake. Unaizikula siku moja. Ukisha kula hii na kesho unakula hii na siku ya tatu ile inayofuata unakula hii, utakuwa umejitibu, umetibu shida ya kufa ganzi kwenye ubongo. Utakuwa umesafisha damu inayoingia kwenye ubongo. Utakuwa pia umetibu maumivu ya viungo mbalimbali, lakini pia utakuwa umetibu maumivu ya viungo. Hebu Mungu awabariki, awajalie neema katika kazi hii ya kutangaza ujumbe wa mwisho. Mungu anahitaji kwamba tujue vile vinavyoweza kutudhuru, tujue vile vinavyoweza kutufanya uhusiano wetu na Mungu uharibike, ili tusifae kuwa watumishi wake. Mungu anahitaji wanaume na wanawake wenye afya kamili. Anahitaji wanaume na wanawake wenye akili timamu. Anahitaji wanaume na wanawake wenye nguvu ya kiroho watakaoweza kumtumikia katika wakati huu wa mwisho. Anahitaji watu ambao amewaumba upya, kwa sababu ni mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Hebu Mungu atujalie neema, atupatie ufahamu wa kubainisha vinavyotujenga na visivyotujenga, lakini pia atupatie ufahamu wa kujua hivi Mungu amevikataa, ili tuweze kufaa kwa ajili ya kuwa watendakazi wake. Hebu Bwana atubariki, atusaidie nyote katika jina la Yesu. Amina. Hivyo basi, hebu tuombe kwa ajili ya kuhitimisha fundisho letu. Tunaendelea kukusifu na kukutukuza Baba yetu wa mbinguni. Ulinzi wako na uongozi wako mkuu umeendelea kudhihirika katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa mawaidha na wasaa mzuri huu uliotupatia, na huo wasia mzuri na mafundisho haya yanayotujenga na kuturekebisha, yanayotusogeza karibu nawe, ili tufae kuwa watendakazi wako waaminifu. Tupatie nguvu ya kuweka matendoni haya yote tunayojifunza, na ndugu zetu wanaoendelea kufuatilia wabariki, kila mmoja akajengwe na kubarikiwa, ili Haya yote yakaendelee kutendeka, watu waandaliwe kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Tunaamini kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi kwa sababu wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Tutendee haya kwa rehema zako kupitia jina la Yesu naomba tukushukuru. Amina.